Pale Bayern Munich kulikuwa na kichwa kinaitwa Karl-Heinz Rummenigge kama mwenyekiti wa bodi kwa muda mrefu kidogo. Alifanya kazi akishirikiana na vichwa kadhaa kama Hassan Salihamidzic na wengineo. Kawaida yao hawa jamaa pale Bayern Munich walikuwa hawataki kuona mchezaji bora anaendelea kuzurura kwenye timu zingine za Bundesliga, ila walimsajili na kumjumuisha pale Bavarians. Hata wachezaji wao bora ilikuwa nadra kuwauza ama kuwaachia waondoke bure pindi mikataba yao inapoisha. Toni Kroos aliondoka pale Bayern Munich baada ya kombe la dunia mwaka 2014. Miongoni mwa nyota ambao Bayern Munich iliwaachia kwa hela ya mboga, basi hapa kwa Kroos waliacha dhahabu. Euro milioni 25 pekee ilimtoa pale na kumpeleka Santiago Bernabeu. Wachezaji wengi walimaliza mikataba yao na kusepa pale Allianz Arena na kuondoka as free agent, ikiwemo Alaba, Thiago na Lewandowski. Hakukuwa na namna ya kumzuia huyu fundi kuondoka pale. Kitu ambacho Barcelona wanakifanya kwa pasi 40, Toni Kroos anakifanya kwa pasi moja tu. Zinedine Zidane akizungumzia German maestro Toni Kroos. Kuna muda pia Zinedine Zidane aliwahi kusema, nikistaafu kazi hii ya ukocha nitawasimulia watu kwamba nimemfundisha Toni Kroos, mmoja kati ya wachezaji bora zaidi wa eneo lake la kiungo. Wazungu wana msemo wao really recognize really. Ndiyo hii hapa, mtaalamu anamjua mtaalamu mwenzake. Baada ya miaka mingi ya kufurahisha wapenda soka, Toni Kroos anaondoka uwanjani kipindi ambacho wengi wetu bado tunaona huenda angefanya kitu walau kwa miaka kadhaa mbeleni. Hata kocha wake Don Carlo pia alisema anatamani kuona Toni Kroos akishinda tuzo ya Ballon d'Or walau moja tu. Who knows tomorrow? Toni Maestro Kroos anastaafu soka baada ya michuano ya Euro mwaka huu itakayofanyika nchini kwao Ujerumani. Thank you Toni, mtaalamu asiye na adui, fundi usiyebagua. Nakumbuka msemo wako mmoja uliwahi kusema ya kwamba wewe ni mchezaji mzuri na umeshinda mataji mengi sana, lakini bado haikufanyi wewe kuwa mchezaji bora wa dunia. La hasha. Ndio maana ukamchagua Cristiano Ronaldo kuwa greatest of all time, kwa maana ya GOAT. Labda ni kwa sababu umecheza naye kwenye timu moja pale Santiago Bernabeu. Hata wakati unatangaza kustaafu baada ya Euro, aliandika pia kwenye komenti mojawapo na kusema anafurahi sana kushare uwanja pamoja na wewe. Hakika tutakukumbuka daima kwenye uwanja, tutakukumbuka daima kwenye pichi. Ulikuwa huna masiara Toni. Mchezaji pekee ambaye ulikuwa hubadilishi viatu mara kwa mara. Ilikuwa kiatu chako ni kile kile, hubadilisha vitu vichache tu pale kinapoenda kuharibika na kukirudisha kuendelea kukitumia uwanjani, na kiatu hicho kimekuwa kikifanya mambo makubwa sana kwenye pichi.